Ningefanya nini? Hiyo yote najitetea sababu napanga kiunoni, ila pande sio kama nauza mi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya lobali pande nimesingiziwa.
Ila afande mi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya lobali nimesingiziwa.
Aya, afande legeze kamba ili niweze kukupanga yote sababu ya
Afande nilegeze kamba nini ili niweze kuji afande, yote sababu ya mchumba.
aya.
Sawa bwana, yeye anaitwaga Zuchu, msanii ambaye sasa hivi bwana ni amechukua headline kubwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na mtaani.
Ningefanya nini?
Ameimba klipu ya yule mdogo wetu anaitwa Pateni ambaye tulimfahamu kupitia wimbo ule wa remix ambao wa Mario. Nimeshagundua pesa salio, shida salio, ngoja kwanza nitafute hela. Ehe, ndio tumemgundulia kule huyu dogo Pateni, lakini sasa hivi tumeona hapa katikati purukushani zimekuwa nyingi, mara wametengana na yule mwenzake. Tunakumbuka hawa walikuwa wawili, si ndio? Wakati wanaimba ule wimbo wa nani, wimbo wa Salio ambao ni remix ambao umeimbwa na Mario, walikuwa wawili, lakini sasa hivi wametengana mara baada ya sintofahamu, mdogo Sergeant na Pateni. Wametoa wimbo wao ulikuwa unaitwa Kisa Salio. Watu wametoa comment nyingi, bado zinadondoka comment nyingi kwamba kwa nini mmetengana na nini, lakini hatufahamu nini ambayo imepelekea wakatengana. Lakini kuna clip ambayo Pateni alijaribu kuimba kuelezea hisia zake, aliimba kwa hisia mara baada ya wao kutengana na kubaki yeye peke yake na mdogo Sergeant kuwa peke yake. Sasa yawezekana ni management ambayo ilikuwa inawasimamia ndio imewatenganisha kutokana na sababu ambazo wao wanadhani ni za msingi sana. Leo hii nataka nizungumzie clip ambayo ina trendi sana. Yawezekana hii ndio njia rahisi na ndio njia ambayo inaenda kuandika historia ya mdogo wetu Pateni, si ndio? Tumeona klipu nyingi amezitoa, lakini kuna klipu moja ambayo alikuwa anaimba huo wimbo ambao umeanza hapo kuimba, afande nilegezee kamba, si ndio, ili niweze kukupanga. Ile kosa la kupiga pingu, jamani, nimesingiziwa. Pateni ametrendi sana na hicho kipande, lakini cha kushangaza tumeona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kule TikTok na wapi anasumbua sana mara baada ya Zuchu kuchukua kile kipande, yani kukiimba, si ndio bwana? Tumeona kama tulivyosikia ile sauti ya kwanza kabisa ni ya Zuchu akiwa anaimba wimbo wa mdogo Pateni, na hiyo klipu imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia wimbo huu, yawezekana baadaye muda mfupi ujao, yawezekana dogo Pateni akaachia wimbo ambao unaitwa Afande. Hasa mimi na wewe hatujui, je, itakuwa yuko na Zuchu, itakuwa yuko na nani, au itakuwa yuko peke yake? Hakikisha umesubscribe chini ya video yako, mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Hii ni sauti ya Zuchu na sauti original ni ya mdogo Pateni. Unamsikia vizuri Zuchu?
Ningefanya nini? Hiyo yote najitetea sababu napanga kiunoni, ila pande sio kama nauza mi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya lobali pande nimesingiziwa.
Nimesingiziwa, afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba.
Aya, afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya aya.
Lakini pia mara baada ya kusikia sauti ya Zuchu, hii ni sauti ya kwake mwenyewe Pateni.
Ningefanya nini?
Ukimpa buku mbili mchumba wangu ananuna, yani kila jioni anataka tukula vinyama. Mi sina kitu, sina pesa, sina show na bosi sana, ndo maana unaona hivyo naiba kwa sababu sina, ndo maana pande mina posi kila kona napambana, namwamini Maulana ili kesho yangu na mimi iweze kuwa njema. Nipe sikia wanangu, sisikie mapenzi bwana, noma nauma vibaya. Hivyo sisikie mapenzi ya
Maneno yako ambayo unatamani kumwambia mdogo Pateni ni yapi? Una ushauri gani kwa dogo Pateni? Weka komenti yako hapo, si ndio bwana, ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa, si ndio mdogo Pateni?
yani kila jioni anauza mimi mwenyewe
Bwana, mambo ni mengi kabisa.
sikia nini ibilisi ningefanya nini? Sijikutana kitetea sababu napanga kiunoni, ila pande sio kwamba nauza mimi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya robali apande nimesingiziwa.
Ila afande ni mwenyewe nauziwa, nimesingiziwa, afande legeze nini?
Mama apande legeze kamba ili niweze kukupanga Yote sababu ya mchumba. Nipe simu.
Bwana, hii ni Uhakika TV, tutaendelea kukudondoshea update zote zinazohusiana na Dogo Pateni pamoja na hiki kionjo chake, nini kinafuata baadaye. Comment yako hapo inahusika, lakini sisi tuwe pamoja kabisa, sisi na wewe ni familia. Hii ni Uhakika TV.